Na Orwoba, achana na hii mambo. Sisi tuachane na sisi. Na kazi watu wanaenda na hii kitu ni legit na tuache kuharibiana majina. Mi personally, mi ndio ulini approach ukatuma PA wako. So in case kama hata hapo Senate mkitaka evidence yangu mimi naweza tuma.
Nataka kuambia Senator Orwoba, please tuache gambling. Kama unataka kusimama kiti Kisii, please enda Kisii, hapa ni Nairobi.
Wale wako na bagi ziko na nini nyuma, naenda kwa kazi muangalie. Majina naitwa Edwin na nasafiri leo, na hii kitu nawaambia wasee, hii kitu ni legit. Si unaona tu wasee wanaenda. Na mimi ile kitu ningeambia politician aswa Orwoba, mimi ndio wa kwanza ali approach na najua niko na messages PA wake. So ile tu kitu iko, waache siasa, watu wanaenda. Unajua kuharibiana jina si kitu mzuri. Juu Orwoba anataka kuwa MP, sijui basi huko. So kuna venye walicheza cheza, unajua kwanza yeye ndiye hata anafaa kushikwa. Juu zile vitu amecheza zote tunajua. So huwezi leta watu. Sisi wakati tulikuwa tunachukuliwa interview huko KICC, hapo KICC na Kabete, Orwoba alileta mabasi, watu wengi sana alikuwa analeta sijui kutoka Kisii eti ndiye akuje kuchaguliwa. Akaenda huko Ushago akatengeneza posters. Mimi mwenyewe personally ni Mkisii, lakini si Mkisii wa huko Ushago, wa Nairobi. So ile tu kitu mimi nasema tuache kuharibiana jina. Na Orwoba achana na hii mambo. Na kama unataka kuwa senator ama unataka kuwa MP, enda pigana huko Kisii, wachana mambo ya Nairobi. Na kitu ya kwanza Orwoba, wewe si Mkisii, wewe ni Mghana. Tunajua. Enda Ghana, ng'ang'ana mambo yako na huko Ghana, sisi tuachane na sisi. Na kazi watu wanaenda na hii kitu ni legit na tuache kuharibiana majina. Mi personally, mi ndio ulini approach ukatuma PA wako. So in case kama hata hapo Senate mkitaka evidence yangu mimi naweza tuma. Mnaweza ni call Facho. So then nipeane evidence, nipeane mpaka huyo PA yake venye alikuwa ananiongelesha, kila kitu yenye amefanya, audios, everything. So Orwoba anataka kuwa MP na anataka kuwa MP na agency, na yeye mwenyewe ni kama ni agency. Kwanza yeye alitutusi, nadhani kama audio zimepeana, yeye alitutusi akatuambia kama hatutaki hiyo kazi tuachane nayo, sio alituambia aje. So hatujui yeye ni agency, yeye ni MP, hatuelewi pande yake yenye yako. So otherwise wase wanaenda.
We are telling Kenyans as their chairman, mi nataka kuambia Senator Orwoba, please tuache gambling. Kama unataka kusimama kiti Kisii, please enda Kisii, hapa ni Nairobi. Na watu wametoka Laikipia, wengine wametoka Nakuru, wengine wametoka hata huko kwako inaitwaje Bombasi, Kisii, wako hapa. Kwa hivyo wacha kuharibia watu CV, na wacha kuharibia CS Mutua CV, na wacha kuharibia serikali ya Kenya CV. Watu wakiona hii mambo nje venye tunapigana Kenya, hakuna kazi majuu ati ni scam, wana feel vibaya wakijua wametupatia offer letters, wameproduce visas, wameproduce kila kitu twende, alafu na wewe unapeleka mjadala pale Senate ati hii ni scam. This is not scam. This is real. Na heko sana bwana CS, kazi yako ni mzuri. Tena nirudi kwa agencies, nirudi kwa agent kama Malo. Malo, mumefanya kazi ya maana sana.
Si agency mingi wanafanya kazi kama hii. Na wale walikuwa wanafikiria hii kitu si mzuri, waka withdraw, mliwarudishia pesa. Hakuna agency hurudisha pesa Kenya. Na tumefurahi, heko sana Madam Nasra, ile kazi umefanya ni kazi ya maana. Second, I go to Festus. Festus wa Global Face, umesaidia sana na ukachipi na ukasaidia hii process ikuwe mzuri. Kwa hivyo nasema nikiwa hapa, Malo na Global Face, you guys are good. Na kama Blue Wave, Monisa, all those agencies wenye walikuwa contracted by the government kufanikisha hii process, tunawashukuru sana na muendelee hivyo hivyo. Na wale maagency mnakon watu, tumewaomba, siku zenu ni chache sana. Kwa hivyo kama ulikuwa umeiba mtu, rudisha pesa. Hawa waibi pesa, hawa Malo waibi pesa ama Global Face waibi pesa, tunajua process imefanikisha. Saizi tuko JKIA, ni kuenda tunaenda majuu. Kwa hivyo heko sana na tumeshukuru sana. Asanteni.
Kitu ningefanya, wacha kwanza nirudishe shukrani zangu kwa CS Alfred Mutua kwa ile kazi ambayo ameng'ang'ana nayo, ameshughulika nayo kuhakikisha vijana wamepata kazi. Mtu kama mimi niliona ilikuwa kazi ngumu sana, na nilisema wacha tu nijaribu kwa hii muda. Sijai jaribu. Hii passport yangu ni mpya kabisa, na roho iliniambia enda tu round hii jaribu. So hakika Mungu ametenda na ameweza. So kitu ningesema, ningerudi kwa Senator Orwoba. Hii kazi si rahisi. Hii kazi ukiona imeshinda serikali, imechukua muda yote, hata tukikupea haiwezi. So achana na hii kazi, wacha kila mtu afanye kazi yake. Rudi kwa siasa, ng'ang'ana na siasa huko. Sasa tunajua kura siko karibu. Rudi ground pale nyumbani, tafuta siasa, ongelesha wamama, ongelesha wazee. Kura zimefika. At least uone kama utapata. Najua labda unataka kiti ya sijui ni governor, sijui ni MP, whichever. Rudi huko jaribu bahati yako. Vile tuko hapa tumejaribu bahati na hakika ndio hii sasa. Mimi niko na furaha leo hii naenda. Ndege inakuja saa hii saa hii nangoja masaa tu. Ni masaa kidogo sana. Na niko na hakika maisha yangu itabadilika. Sitakuwa vile nilikuwa. At least naona nikienda familia yangu itafurahia, wazazi pia watafurahia na mimi pia nitafurahia. Juu maisha imekuwa ngumu. Haijakuwa ngumu kwangu peke yangu na ni kwa kila mtu. So ni kujitolea na kujituma. Ningeomba vijana wajitume. Leo hii tunaenda watu kama karibu watu 70. Na niko na hakika wale wako nyuma yangu wanakuja. Hii kitu ni patience peke yake. Wewe vumilia tu, kuja tu hii tu afanya kitu tunafanya, rudi kazi yako. Usiende kukaa tunangojea. Ukingojea ndio maana utalalamika. Sasa we ng'ang'ana tu na kazi yako. Ngoja ukiambiwa simu kuja Nairobi fanya maneno ama kuja kwa ofisi kuja.